Yenu. Na mimi na Lissu hatutawasaliti. Tuko tayari kuwa mstari wa mbele, tuungane bega kwa bega, tupiganie nchi yetu mpaka tutakapoibadilisha. Rais Samia, sisi hatukuombi chochote. Tunachohitaji ni uchaguzi huru na haki. Uchaguzi kwenye uwanja utakaolingana. Bwana Afande, haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari awe Manara. Haitawezekana hiyo mechi. Au mshika kibendera awe Ahmed Ally, itawezekana? Hata offside ya wazi atainyamazia. Uongo kweli? Binadamu tumeumbwa kwa huruka ya kuchukia dhuluma. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaitwa Jaji Mwambegele, ndio aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ikiwa inaitwa tume ya uchaguzi, leo inaitwa tume huru ya uchaguzi, ndio huyo huyo. Kwamba ukichukua soda ya Coca ukiiweka kwenye chupa ya Fanta inabadilika inakuwa Fanta. Sasa Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu kama Makara, ni mjumbe, ni kamishna wa tume ya taifa ya uchaguzi. Kamisa anapokuwa wa upande mmoja, timu nyingine itapata haki ya Fanta? Haiwezekani. Msitaki kututania bana. Haiwezekani. Tumekataa. Tunamwambia mama huyu, si anasema amefanya mengi? Si mama amefanya mengi, anasema anaogopa nini? Aweke uwanja ulingane. Lissu asimame hapa, yeye asimame hapa, zipigwe dakika 90. Pigwe dakika 90. Igongwe dakika 90. Igongwe 90 ya haki. Haki ya Mungu saa 12 atakuwa nyumbani. Uongo kweli? Uongo kweli? Saa 12 asubuhi atakuwa nyumbani. Mambo ya kushindana, kuchukua fedha za wananchi, mnawapa watu waiue Chadema. Hamtaweza. Acheni kuchezea pesa za Watanzania. Chadema iko kwenye mioyo ya Watanzania. Wangekuja hapa kufanya mkutano hapa, si walipita hapa? Usiku kucha mnasomba wanafunzi, mnafunga shule, si ndio wapate watu kama hao. Sisi tumepiga filimbi, nyomi hili hapa, nyomi hili hapa. Filimbi. Hicho chama utakiuaje bana? Acha kujidanganya. Acha kujirisha upepo, huwezi kuua Chadema wewe. Hao tutamkamata Heche tumweke ndani, sisi tutakifungia chama kufanya shughuli. Hiki chama kilishavuka level ya kuuawa. Hiki ni chama kiko kwenye mioyo ya wananchi. Kuua hiki chama ni kutoa mioyo ya watu hawa, na hiki chama ndio kitawaondoa kwenye umaskini. Tuungeni mkono, tuungeni mkono. Tunakuwa nchi ya kijinga namna gani? Hapa Katoro hakuna maji. Uongo kweli? Lakini maji yako ziwani hapo, yanatoka hapo yanaenda Misri. Misri watu wana maji. Hapa Katoro hakuna maji ya bomba, ziwa liko hapa. Tuna halmashauri. Hebu fikiria hivi, huyu bwana anauza duka lake hapa la Tekno mwenyewe na mke wake. Ukichukua mapato yake kwa mwaka anaweza kupata bilioni 1. Unakuta halmashauri nzima ya Geita mapato yake eti ni bilioni 2 au 1. Ina mkurugenzi, ina afisa mipango, ina mtu wa fedha, ina watu zaidi ya 30. Unakuta bajeti ya halmashauri ni bilioni 43. Bilioni 43, mishahara bilioni 42, pesa ya maendeleo bilioni 1. Fikiria ujinga huo. Yaani kwamba unatumia bilioni 42 kusimamia bilioni 1 ya maendeleo. Kuna mtu mwenye akili hapa? Matope tupu. Hata ukiwapa miaka 1000 hawezi kuendeleza nchi. Hawawezi. Hata sisi wote tukifutika tukaiacha CCM, wape miaka 1000 hawataweza. Kwa sababu gani? Una halmashauri ambayo watu wanafikiria, afisa mipango anafikiria tujenge stendi pembezoni mwa barabara ya lami. Basi linatoka likiwa linatoka Tarime, niwape mfano wa Tarime. Linatoka Tarime linaenda Dar es Salaam. Likifika hapo nani Mika, eti liingie stendi, hata kama halina mtu wa kushusha wala kupakia, linaingia hapo kilomita 20 kutoka 10 kutoka Tarime. Hiyo ni halmashauri ya Rorya. Likitoka likija hapa Kiabakari, liingie stendi halmashauri ya Musoma vijijini, hata kama halina mtu wachukue hapo ushuru. Likitoka hapo likiingia Busega, Ramadi, kabla ya Ramadi, Bunda, liingie stendi Halmashauri ya Bunda wachukue ushuru. Likiingia Busega liingie pale Ramadi, halmashauri ya Busega lichukue. Basi linatembea kila kituo, linaingia stendi, wakusanye ushuru. Hawa watu wanaishi kando kando ya ziwa. Kama ni halmashauri yenye akili, siku hizi dunia imebadilika, samaki wanafugwa ziwani kwa kutumia keji, vizimba. Si mnajua? Unachukua zile keji unajenga hivi kama hili, unaweka nyavu hapa, unaweka vifaranga, unayakalisha kwenye maji, unakuwa unayalisha. Una vifaranga 60,000 vya samaki, unajua baada ya miezi mitatu una samaki 60,000. Si ndio Wachina wanafuga hapa kwenye ziwa letu? Halmashauri zingekuwa na uwezo zote hizi za kanda ya ziwa zingekuwa zinafuga samaki. Samaki wanahitajika duniani. Norway mwaka jana peke yake, Norway mapato yanayotokana na samaki ni dola za Kimarekani bilioni 9.7, trilioni 30. Hapa tutakamua tu, hata wazime itaendelea. Sawa sawa. Wahindi wako bilioni 1.4 duniani. Wahindi hawali nyama, wanaamini ng'ombe ni mungu wao. Wanakula samaki, mboga mboga na mijamii ya kunde hii. Kwa Norway imeuza samaki kwa mwaka mmoja bilioni 9.7 dola za Kimarekani ambazo ni trilioni 30. Bajeti yetu nzima nchi hii ni trilioni 54. Kwa hiyo uvuvi Norway peke yake ni 30% ya bajeti yetu. Fikiria kwamba hizi halmashauri zote zingekuwa zimeweka keji zinafuga samaki, vijana wangetengeneza viwanda vya samaki vya kuchakata minofu, nyie mngepata ajira. Pesa ingetoka Norway, ingetoka India, ingekuja hapa, ingewaletea ajira baada ya kuuza minofu. Lakini resources zipo, watu wenye akili hakuna. Tuna watu hakuna kitu kichwani cha kufikiria namna ya kuendeleza nchi. Tunaelewana vizuri? Ndio maana unaenda kwenye supermarket unakuta juice za Ceres kutoka Afrika Kusini, lakini mananasi yanaoza hapa Geita ya Wasukuma. Ungewawekea kiwanda cha kusindika hapa, mananasi tungeuza ya kwetu. Unaenda kwenye mgahawa unakuta tomato sauce ya American Ketchup Garden ya Marekani, wakati Wasukuma wanalima nyanya hazina pa kuuzia. Tunahitaji watu watakaoweza kutengeneza ajira kwenye nchi hii. Ngoja wapite kwanza wa jamaa.